Unaweza kunyanyuka sasa. Ibada tayari imekamilika. Kwa hiyo sitegemei kukuona ukirudia tena kufanya ulichokifanya.
Asante.
Okay. Location yetu ni Ebi. Mimi nina uhakika na mtu wangu. Sijui wewe.
Sina shaka kwa hilo na mtu wangu.
Sasa tunatakiwa kuwa makini. Tukifanya masihara mule ndani tutakufa sote. Sijui umemwambia mwenzako, anajua?
Anajua kila kitu.
Madam, uko tayari?
Kewani, nategemea ibada ndio itakuwa ibada yako ya mwisho. Na kama tena ukirudia kufanya makosa uliyoyafanya, Unaona huu mwili wako utakuwa ni nyama yetu sisi.
Mimi niweze kusema asante sana, na nipo tayari kufanya chochote kile, na nitakitumikia chama hichi, na nitapambania popote pale. Nipo tayari hata kumuua mtu ili kuweza kutimiza hii ahadi,
Sawa, sitotegemea kukuona ukifanya upuuzi tena. Nategemea hayo yote uliyoahidi utayafanyia kazi.
na kuahidi nitafanya vile ambavyo mnavyotaka.
Itakuwa vyema ukitekeleza ahadi yako.
Karibuni sana Ebiy. Kwa kuwa tayari mmeweza kukaribia, kabla sijaenda kuita uongozi, nilihitaji kujua kwamba ugeni umeweza kutokea sehemu moja au ni sehemu tofauti tofauti, na kama ni sehemu tofauti tofauti, pia nilihitaji kupata utambulisho wenu walau kwa ufupi tu.
Mimi naitwa Mr. Kombo Shaban Chanila, natokea Mbezi, mkoa wa Pwani.
Mimi naitwa Mrs. Colin kutoka Musoma.
Mimi Mr. Tajiju kutoka Zanzibar.
Mimi Mrs. Sharon kutoka Iringa.
Karibuni sana. Hii ndo Ebiy. Lakini kwa kuwa mmeweza kujitambulisha, basi inabidi mimi kuweza kuacha hapa na kwenda kuita uongozi.
Yule mzee amekwenda wapi? Na yeye ndo ametuleta hapa.
Kwani ni kazi yako ya ngapi kufanya naye?
Isijekaa ni mtego.
Hebu nyamazeni kwanza, wasije wenyewe.
Mbona wako watatu na ulituambia wako wanne? Mmoja uko wapi?
Hata mimi pia niko na uwezo wa kushangaa kama venye ambavyo wewe unashangaa. Kwa maana before sijaweza kutoka hapa kuja ndani kuweza kuwaita, niliwaacha wakiwa wanne. Lakini sasa hivi nashangaa kuweza kuona watatu. Labda niwaulize wao. Mwenzenu yupo wapi?
Mimi na mwenzangu tumetimia. Labda tumuulize mwenzake amekwenda wapi.
Hata mimi sielewi, alitoweka baada ya umeme kukata.
Ina maana umeme uliozimika
Mbona umeme hujazima? Kwani kuna muda umeme umekata?
Dakika 20. Mimi nadhani ungewaruhusu waende kupumzika, alafu sisi wacha tudili na wewe waliopotea. Sidhani kama kuna mtu anaweza kupotea kwenye himaya ya Ebiy.
Wachukue wakapumzike ndani.
Karibu ndani muweze kupumzika.